Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ndugu yangu popote ulipo duniani, kwa wale waliopo Tanzania, waliopo Afrika Mashariki, waliopo Afrika, endelea na kipindi chetu kizuri cha ZIJUE LULU ZA MAISHA. ZIJUE LULU ZA MAISHA. Katika somo letu linasema zijue sababu za mafanikio yako maishani. Tulikuwa katika sehemu ya pili. Tulikuwa sehemu ya pili, kila mafanikio yana sababu, na tunakwenda katika sehemu ya tatu. Tulikuwa kwenye sura ya pili, kila mafanikio yana sababu, ni sehemu ya tatu sasa. Tegesha masikio yako mpendwa msikilizaji wangu popote ulipo, ili tuweze kuanza pamoja kwa utukufu wa Mungu. Mungu akubariki sana, wewe ni wa thamani. Mimi nakuhitaji wewe, wewe unanihitaji mimi. Kabla ya kuendelea, tafadhali tuanze kwa maombi. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ajili ya nafasi nyingine na siku nyingine nzuri umetukutanisha tuweze kutafakari neno lako kwa pamoja, na hatimaye ukaamue kusudi lako ndani yetu, na hatimaye kuamsha nia zilizochoka na kulala katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka tuendelee tena nikikuletea ujumbe wa neno la Mungu kutoka Dodoma nchini Tanzania. Tunaendelea na somo mama linalosema zijue sababu za mafanikio maishani mwako. Tulianza na ile sehemu ya kwanza iliyokuwa inasema zijue funguo tano za mafanikio. Ilikuwa ni sura ya kwanza. Sura ya pili ni hii sasa, kila mafanikio yana sababu. Kila mafanikio yana sababu, na sasa tunaelekea katika sehemu ya tatu. Sura ya pili sehemu ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu na Mungu akubariki sana tunapotaka kuanza pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna mafanikio duniani yasiyo na sababu. Ukiona mtu yoyote kafanikiwa, ujue pembeni yake kuna sababu zilizosababisha afanikiwe. Kuna mwingine amefanikiwa kwa sababu alichukia umasikini. Kuna mwingine alifanikiwa kwa sababu alinyanyaswa alipokuwa mdogo, akaamua kupambana ili afanikiwe. Na Mungu ameweka sababu ziwe njia ya kukupeleka kwenye mafanikio, kwa sababu chochote unachotaka kukifanya lazima kiwe kina jambo ambalo unataka kulifikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sawasawa na funguo tano zile ambazo tulijifundisha katika ile sura ya kwanza. Sasa ninataka tuendelee katika sura hii ya pili katika sehemu ya tatu, kila mafanikio yana sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mtu wa Mungu. Tulijifundisha kwamba Mungu kwa watu wake, imani ni sababu ya mafanikio. Nikasema kuna methali ya Kiswahili inayosema aliyekupa wewe kijiti ndiye aliyenipa mafanikio. Methali ya Kiswahili inasema aliyekupa wewe kijiti ndiye aliyenipa mimi kumbi. Yaani Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo wa kutembelea hicho kilema ulichopewa. Na ndio maana kuwa kilema hakumaanishi kufanikiwa ama kutokufanikiwa. Kufanikiwa ni ile hali ya kuamua kutoka ulipo na kwenda kuyafata mafanikio yako. Kuwa kilema hakumaanishi. Nilitoa mfano wa yule Dr. Nick Vujicic ambaye ni mtu ambaye ni public speaker duniani. Ni miongoni mwa mtu ambaye Mungu amempa neema ya kuwahamasisha watu. Hana mikono, hana miguu, hana mikono kabisa, mikono imekatikia humu na miguu yake hana kabisa, kuna kitu tu kwenye meza. Lakini anasema yeye ametumwa na Mungu kuja kuwatia moyo waliokata tamaa, waliochoka. Huyu mtu amefanikiwa sana, ana makampuni mengi, ameoa na mke na watoto, lakini hana mikono, hana miguu. Kwa hiyo kilema sio sababu ya kutokufanikiwa. Unaweza ukavuka hiyo mipaka ya kutokufanikiwa ukaendea kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu twende pamoja na mimi ukumbuke methali hii kwamba Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo wake, yaani lazima akupe na namna utakavyotembea. Kila kilema kina mwendo wake. Kuna mtu mwingine anatambaa, kuna mtu mwingine anatembea anatupa mikono, lakini ile yote ni kukufanya uwe tofauti na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mtu wa Mungu. Mungu Mungu anapotaka kukubariki, hakubariki kwa sababu kwamba una akili, anakubariki kwa sababu umejua sababu ya kufanikiwa kwako. Umejua sababu. Sababu huwa ndio njia ya kukupeleka kwenye mafanikio yako. Watu wengi wanaweza kuwa wamesoma, lakini wasipopata sababu itakayowapeleka kwenye mafanikio yao, maisha yao yanakuwa yana mateso, maisha yao yanakuwa yana dhiki. Haleluya. Sikiliza, Mungu hagawi mvua wala hamnyimi mtu jua. Haleluya. Mungu hagawi mvua wala hamnyimi mtu mvua. Wenye dhambi wanapata mvua, wasio na dhambi wanapata mvua, majasusi wanapata jua, wachawi wanapata jua. Kwa hiyo Mungu analeta vitu vyote kwa watu wote. Kwa hiyo ni jukumu lako binafsi kuamua kuchagua ni nini unachotaka kukifanya kwa mustakabali wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mtu wa Mungu, tumesema mafanikio ya kweli. Hatujazungumza bora mafanikio. Mafanikio ya kweli sawasawa na zile funguo tano yanapatikana kwa Mungu peke yake. Kwa hiyo kama unahitaji kufanikiwa, jitahidi sana kuishi na kutembea katika mapenzi ya Mungu. Ndio maana waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 14 anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukimuomba chochote sawasawa na mapenzi yake anatusikia. Kwa hiyo kumbe, miongoni mwa sifa zinazosababisha Mungu akusikie ni kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tunapozungumza mapenzi ya Mungu, tunazungumza kusudi la Mungu katikati ya kwako na yeye pia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo mtu aliyefanikiwa ni yule ambaye anamcha Mungu, anamcha Mungu, atawalaye akili yake, mwili wake na kitabu cha nini? Kitabu cha fedha. Kwa nini tunasema kitabu cha fedha? Kwa maana mtu anayetunza pesa yake kwa kumbukumbu, huyo ni mwepesi sana kujua wapi ameanguka au wapi amekwama. Waswahili wana methali inayosema hivi, mali bila daftari huisha bila habari. Kwa hiyo lazima ujue, ili ufanikiwe kuna mambo ya msingi. Lazima akili yako itawaliwe na Mungu, mwili wako utawaliwe na Mungu, lakini pia uwe na kitabu ambacho kinatunza kumbukumbu, kinatunza ulichotoa, kinatunza ambacho umetumia, ili utakapotaka kukaa ukipiga hesabu utajua una faida ama hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mafanikio ni kuishi kwa namna ambayo unatumia vile Mungu alivyokupa. Kwa hiyo tunapozungumza mafanikio ya kweli katika Mungu ni pale kutumia resources, kutumia vitu ambavyo Mungu amekupa, vitu ambavyo vinakuzunguka wewe ukaona fursa ya kufanikiwa. Vile vile vitu ambavyo wengine hawaoni, wewe ukaviona na kupitia hivyo vikakupa mafanikio. Tunahitaji kufanikiwa. Mungu anataka kufanikiwa. Ndio maana anasema kwenye neno lake katika Yeremia 29:11, najua mawazo ninayowazia nyinyi ni mawazo ya wema wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Mungu siku zote huwa anaonesha mwisho tangu mwanzo. Huwa anaonesha mwisho tangu mwanzo. Haleluya. Na hata kama unaona iwe ni maono ama una malengo, huwa unaona namna utakavyokuwa, lakini mara nyingine unaweza kuwa huoni njia ya kutembea. Kwa hiyo kile ambacho unakiona mwisho kinakupa sasa utulize akili, uanze kutafuta namna ya kutembea kufika kule ambako unatakiwa kufika. Haleluya. Kwa hiyo kila mafanikio yana sababu. Kila mafanikio yana sababu. Ni muhimu sana kujua hii siri. Kujua hii siri, kila mafanikio yana sababu. Hakuna mafanikio yasiyo na sababu. Hakuna mafanikio, hakuna, hakuna. Narudia tena, hakuna mafanikio yasiyo na sababu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo akili yako, uwezo wako na nguvu zako kwa ajili ya kufikia lengo lako vinahitajika sana katika kuwa gurudumu la kukupeleka kwenye maisha yako. Haleluya. Akili yako, uwezo wako na nguvu yako ni vitu vya muhimu sana kukuwezesha kufikia kusudi lako. Huyu Kathleen Hudson aliwahi kusema, ungo mkubwa na chanzo kikubwa sana cha kutofurahi ni mawazo potofu. Haleluya. Haleluya. Nisikilize. Uongo mkubwa na chanzo kikubwa cha kutokufanikiwa ni mawazo potofu.
Ya kupata maisha kwa kumweka Mungu pembeni. Yaani kama unataka kujidanganya ni pale unapotaka kuyapata mafanikio lakini nje ya Mungu. Huo ni uongo mkubwa na ni maisha ya kushindwa kukubwa ambako unaweza ukapitia. Ndio maana tunapozungumza kwamba kila mafanikio yana sababu, tumesema sababu ya kwanza ya kufanikiwa kwako ni kumjua Mungu. Ya mtumishi wa Mungu Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mungu ana chaneli nyingi za baraka zako. Kiwango unachomjua inakupa tarajio la kupokea ufunuo na kujua nini ambacho Mungu amekiweka kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukamweka Mungu pembeni ukafanikiwa katika mafanikio ya kweli. Mafanikio ya kweli ni yale ambayo unakaa nayo, unadumu nayo na unaweza ukamaliza nayo vizuri. Lakini mafanikio yote ambayo si ya kweli, unaweza ukawa na pesa wakati fulani alafu zikaisha na ukamaliza masikini wa kutupwa. Kwa maana shetani huwa hampi mtu bure, lazima urudishe kwake kile ambacho umekitumia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kumtanguliza Mungu katika malengo yako kwa maneno, bidii na kuwajibika kibinafsi ni sababu ya mafanikio. Narudia tena, kumtanguliza Mungu katika malengo yako, maono yako, bidii na kuwajibika kibinafsi ni sababu ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alexander Macquarie alipoulizwa juu ya mafanikio katika utume alijibu, nimegundua kuwa faraja yangu na utendaji wangu vinaniwia pamoja kwa moja. Haleluya. Vinaniwia moja kwa moja na wingi wa kina na mazungumzo yangu na Mungu kila siku. Haleluya. Kwa hiyo aligundua kwamba siri ya mafanikio katika kila kitu ni kumtumaini Mungu na kufanya kazi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyegundua kutengeneza balbu anasema alikuwa anafanya kazi masaa 16. Kwa hiyo kiwango unachomtanguliza Mungu na ukafanya kazi kwa bidii, hiyo ni sababu ya mafanikio. Wapo watu wengi wanafikiri mafanikio ni kuomba na kukaa uani ukisubiri mbingu zifunguke. Hapana, Mungu anataka tufanye kazi kwa bidii. Kwa hiyo kufanya kazi kwa bidii, kumtumaini Mungu na kuweka malengo yako yote kwa Mungu ni chanzo cha mafanikio. Unapaswa unyanyuke, unapaswa uinuke, uweze kuishi kile ambacho Mungu ametaka uishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi kwa leo nataka tuishie hapa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kumbuka kufanya kazi kwa bidii, kumcha Mungu na kumtumainia Mungu katika kila jambo na kuwajibika kwa kujitolea kwa bidii ni chanzo cha mafanikio. Hakuna sababu. Ngoja nikwambie hivi, mafanikio hayaji kwa kuombewa. Mafanikio hayaji kwa kuombewa. Utaombewa mpaka kipara kitoke kwenye kichwa chako. Utatembea dunia nzima ukitafuta mafanikio kwa njia ya kuombewa. Mungu alikushaweka kanuni, usipofanya kazi na usile. Mafanikio ya kweli yanapatikana pale mtu anapojituma kwa kuwajibika, kwa kuwajibikia ndoto yake na katika kutafuta mbinu mbalimbali na ufahamu juu ya kile anachokifanya, lazima atafanikiwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya maombi ni kuondoa vile vipingamizi ambavyo vimesimama kuzuia njia unayotakiwa kuiendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, katika kipindi chako hiki cha ZIJUE Lulu za Maisha, tunakupa shauri, hebu fanya kazi kwa bidii na usitafute mafanikio ya njia ya mkato. Sikiliza, mafanikio hayaji kwa kuombewa. Kuna watu wamezunguka makanisa yote huko duniani, wamechukua kila aina ya vitendea kazi vinavyoitwa vya kiroho, wamechukua chumvi, wamechukua vitambaa, wamechukua maji, wamegaragara kwenye matope, wamefanya hivi, lakini bado hawajafanikiwa, kwa sababu mafanikio hayaji kwa kuombewa. Mafanikio yanakuja kwa kazi. Mungu baada ya kumuumba Adamu alimpa wajibu, alimwambia aitunze na kuilima bustani. Haleluya! Kama mtu aliyekuwa amekaa na Mungu mwenyewe aliyepewa kazi ya kufanya, useuze wewe ambaye haujakaa karibu na Mungu. Kwa hiyo lazima ujue, usipofanya kazi na usile, watu wengi wanapata shida, na watu yamkini hata waliookoka, kuna mafundisho duni sana ambayo yanataka kuwahamasisha watu kwamba waendelee kuomba tu bila kutenda kazi. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo ni lazima ukubali kufanya kazi kwa bidii, lazima uifanyie kazi ndoto yako huku ukimshirikisha Mungu. Biblia inasema mtumaini Mungu Mkabidhi Bwana njia zako, kisha mtumaini yeye, naye atafanya. Anafanya nini? Anakufungulia hazina yake ya mbinguni kwa kukupa mawazo yanayotimizika, na anakupa bidii na mtazamo chanya wa kuyafanyia kazi malengo, alafu unafanikiwa. Mungu akubariki sana katika kunisikiliza kwenye kipindi chetu hiki cha Zijue Lulu za Maisha. Tuko kwenye sura ya pili, kila mafanikio yana sababu, na hii ilikuwa ni sehemu ya tatu. Tutakapokwenda kipindi kijacho tutakwenda kwenye sehemu ya nne. Endelea kukaa ukitusikiliza, ukitufuatilia katika channel yetu ya hii Bado Kuna Ushindi TV. Mungu akubariki sana, tunakupenda na wewe ni wa thamani sana. Mungu wa mbinguni akutunze. Naomba tuombe Mungu aendelee kutufungulia tujue nini sababu ya kufanikiwa kwetu kunakotakiwa. Baba, kwa jina la Yesu ninalibariki na kulitukuza jina lako. Utabaki kuwa Mungu usiyeshindwa kabisa. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Zijue Lulu za Maisha katika channel yako pendwa ya Bado Kuna Ushindi TV. Mungu nakutukuza kwa sababu kila mafanikio yana sababu. Ebu sasa gusa moyo wake na fungua macho yake ya ndani ili aweze kuona sababu ya kufanikiwa kwake. Na ndio maana Solomoni akasema pasipo maono mtu huacha kujizuia. Nini sababu ya kufanikiwa kwao? Kuna wengine wameitwa kufanikiwa kupitia kuzaa kwao, wengine wameitwa kufanikiwa kupitia watoto wao, wengine wameitwa kufanikiwa kupitia kuwa wanasiasa, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa wafugaji. Hebu Mungu nyanyua sasa sababu sahihi zitakazomgusa mtu huyo anayenisikiliza, ili Mungu wa mbinguni ile nguvu ya kufanikiwa ikatembee kwake na kumnyanyua katika kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakiri hivyo na kwamba Bwana utatenda, na ninajua hakika Mungu neno hili litaendelea kuimba usiku na mchana, na hatimaye utamfungulia mwangaza wa moyo wake ndani ili aweze kujua mapenzi yako ya kina kwa utukufu wa jina lako. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana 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 sana. Basi nikuombe tu, ukitaka kuwasiliana na sisi, wasiliana na sisi kwa namba zifuatazo. Utaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640, 255 629 920 640. Hii namba inapatikana pia kwenye WhatsApp, kwa hiyo unaweza kuwasiliana na sisi. Lakini kumbuka, channel yako pendwa bado wanaweza kukuhudumia kwa mambo mengine. Wanaweza kukuhudumia kwa njia ya kukurekodia, iwe ni send off, iwe ni kipaimara, iwe ni harusi au jambo lolote au hafla yoyote, ama ukitaka mikutano yako irushwe hewani, ama ukitaka semina zako zirushwe, unaweza kuwasiliana nasi na utapata huduma hiyo, na dunia wataona huduma yako na utumishi wako. Lakini pia tuna rekodi shuhuda za kweli za Mungu. Kama ukijua ama ukimfahamu mtu ana ushuhuda wa kweli wa Mungu ambayo Mungu amemwambia nenda kauliambie kanisa, basi wewe tutafute kwa namba hizo tulizosema hapo, tutakuja kurekodi ushuhuda wako na dunia itaufahamu ushuhuda wako na watamheshimu Mungu aliyekutokea. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine kwenye kipindi kizuri, kipindi pendwa Zijue Lulu za Maisha. Haleluya, kwa heri. Mungu akubariki. Amen.